Now, leaders from Kericho and Bomet counties have criticized a section of residents who welcomed the united opposition in the region, stating that the united opposition team has been duped to think they have support in the area. They have also condemned Gachagua's remarks that the Kalenjin community has no kingpin, stating that Gachagua is reckless and divisive. The united opposition stop in Bomet County on their way to Kisii has rattled politicians from the Kipsigis community, who have accused the former DP of propagating divisive politics within the Kalenjin community by stating that they have no kingpin and that President William Ruto has neglected the region.
Ati unatuambia oh, hey, nimekuja kuwatetea siku ya leo. Wewe unatutetea kama nani? Sisi tunajua ile mkataba tuliwekeana na rais. Tunajua ile vitu imefanyika. Tunajua ile bado haijafanyika. Tutazungumzia yote 2027 wakati wa kura umefika. Hapa katikati waja kutuletea fitina na story mingi, na unatembea na watu ambao hata plani yao. Unajua shida iko hii Kenya, wanafiki wamekuwa wengi sana.
Rigathi Gachagua atuambie ni mradi gani alilaunch akiwa deputy president kwa hii eneo la Bomet, Kericho, Narok, Nakuru, Eldoret na huko palipote ambao Wakalenjin wako. Na leo anataka kupretend ya kuwa yeye ndio anakuja kutusimamia na anatutetea. So tunataka kuambia Rigathi aenda apumzike kama vile tulipumzisha yeye.
Gachagua's reception in the area also seems to have rattled politicians who are now stating that the people who received him tricked him to think he has been honored by the community, but instead misled him.
Kuna mti fulani ukiwekwa kwa shingo inamaanisha wewe ni kiongozi shupavu. Wacha niambie wale viongozi ama vijana ambaye wamekaribisha Mheshimiwa Gachagua kule Mulot na kina Kalonzo Musyoka, ile mbawa walikuwekea kwa shingo, ndugu yangu, walikumaanisha ya kwamba ni mteremko, ni mbaya.
They have also taken a swipe at former Interior CS Fred Matiang'i, saying he has no moral standing to lead the country based on alleged dark past in public office, also stating that he has no political base to back him.
Nilikuwa naona hata mwingine jana anaongea kwa taarifa ati anatuambia oh, hey, mimi ndio nilichunga mtihani, mtihani hii kuibiwa, sijui usiwezi chunga kura, kura yetu iwezi kuibiwa. Wewe wacha nikuambie kitu ya kwanza. Huwezi kuibiwa kitu yenye hauna, hakuna kura uko nayo. Kwa hivyo utaibiwaje na hakuna kitu uko nayo? Wewe unaweza pigiwa kura na nani wewe? Mtu ambaye anajulikana vizuri, wakati ulikuwa kwa ofisi ile madhara vijana wengi walifanyiwa. Ati sasa unataka kutuambia maneno ya human rights.
Ko ki Catholic. Ko in okere nin, okere menjoni mi yuni, Jehova.